Mada ya kwanza ni ya E.CITIZEN. Hiyo ndio mada nataka kuongelea kidogo. Alafu mambo ya pili nitaongelea mada ya housing. Mada ya E.CITIZEN, Wakenya wacha tuseme ukweli. Mahali mtu amefanya vizuri, wacha ikubali, tukubali ni ukweli, ni vizuri. Mahali amefanya mbaya, wacha pia tuseme ni mbaya. Mambo ya E.CITIZEN, hii kitu nimehangaika sana na Wakenya wamehangaika sana. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, walimu walijitenga, wakasema hao ni wenye wamesoma, wanajua kuvaa tai, juu wao wanachukua hongo ya watoto shule, kuahidi watoto ati kesho mkuje na unga, mkuje sijui na mayai mbili mbili, ati saini CBC. My friend, Ruto umetuokoa kwa hiyo njia. Umeleta E.CITIZEN, sahii pesa yote ikilipwa ina reflect kwa simu ya Ruto, ndio mtoto anaingia shule. Walimu, kama mnataka tuwasaidie, kujeni maandamano kwanza, ndio tusimame na nyinyi. Na kama mtaki tuwasaidie, kila mtu akule ujeuri yake. Wakati Raila alikuwa anafanya maandamano, mlikuwa mnasema Raila anafanya tear gas inaingia hadi shule. Saa hii ukiahidi mtoto mayai, mayai inaingia kwa simu ya Ruto. Tutaona sisi nyinyi walimu mnakulia nini? Saa hii ni mshahara yako peke yake. Kama unalipwa 12,000, my friend, mtoto pia Ruto amesema kuna kuchapa watoto shule. Hongo hakuna hata ya kuchapa mtoto shule. Hongo moja tu yenye iko shule peke yake ni moja ya kubeba choko kutoka nayo shule, na choko tunajua muwezi uza pesa mingi. Kwa hivyo William Samoei Ruto, wewe umewezana na walimu, na sisi tunawaambia walimu tukiwa hapa Jacaranda, mkitaka watu wa Jacaranda wasimame na nyinyi, kwanza kila mtu atoe mshahara yake ya mwezi moja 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 moja, mulete Jacaranda tuende tununue na tear gas. Wakirusha tunarusha, wakituuliza tunapigania nini, tunasema tunapigania.